Nitakushukuru Mwenyezi Mungu daima na milele mpaka siku ile ambapo utaichukua pumzi yangu na kwenda kupumzika katika kaburi. Basi ndugu zangu, tunaalikana tena katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube hii ya Kapilima Wizard pamoja na Khalid Kapilima. Unapenda kuniita Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, mfalme wa miti asili Tanzania. Na leo nimekuja na somo hili, kwa nini tunakosa nguvu za kiume? Kwa nini tunapata ukosefu wa nguvu za kiume? Ungana nami msimulizi wako na tabibu wako Dr. Kapilima, mfalme wa miti Tanzania, from Uranga, mtoto wa Kindwewe. Unaweza ukanifollow Instagram kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizard, lakini Twitter utanifollow kama Kapilima Wizard. Lakini unaweza ukanifuatilia kule Facebook kama Khalid Kapilima. Maarifa yangu ambaye ndio ukurasa wangu, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima ni grupu langu kwa elimu zaidi. Lakini kama unahitaji kujiunga katika grupu langu la kulipia WhatsApp, utalipia shilingi 5,000 na kila baada ya mwezi utalipia 3,000, ambako kule tunajulishana mambo mengi na utakuwa huru kuniuliza maswali. Pia utakuwa karibu na nami kwa kuweza kujua ninakwenda mkoa gani ili uweze kupata tiba wakati ninapokuwa nikielekea mikoani. Inshallah leo tupate elimu hiyo niliweza kuielezea. Basi wanaume wenzangu, vijana wenzangu, tukusanyike hapa kwa wingi na jitahidi sana kushare. Na kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Ndugu zangu, tunakuta ndoa nyingi hivi sasa ziko katika hatihati, watu wanagombana na usaliti umeenea sana, kwa sababu vijana wengi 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 wameathirika na tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume, na wengine wamekosa kabisa. Mtoto wa kiume unatakiwa lile shambulio la kwanza ufikishe dakika 45, ikiwezekana hata risali moja, bado haujaweza kufika kileleni. Na hapo ukishatoa lile unatakiwa uunganishe mpaka la pili, ndio upumzike kulitafuta la tatu. Lakini vijana wa leo lile lile la kwanza ambalo huwa linakujaga haraka haraka lile, akishapiga lile basi kalala, hana uwezo tena wa kujiweza. Hiyo ni kwa nini? Je, kwa sababu maisha magumu au ni nini? Lakini baada ya kutafiti na kuchunguza kwa undani kabisa, nimeweza kugundua vingi vingi ambavyo vinahatarisha ukosefu wa nguvu za kiume: msongo wa mawazo, maradhi ya kisukari, kolesto, mafuta mengi, lakini na vyakula tunavyokula si mbadala. Zamani wazee wetu walikuwa wanakula vyakula vizuri na vitu vya asili, na ndio maana ulikuwa unakuta wana nguvu za kiume. Lakini leo vijana wengi tumekuwa tukila chipsi mayai, tukiwa tunakula vitu vya ajabu ajabu. Mtu hata matunda hayajui kuyara, nazi hajui kutafuna, muhogo hajui kutafuna, ndizi hari. Hizo nguvu za kiume utazipata wapi? Karanga huu utafune, hizo nguvu za kiume utazipata wapi? Kuna vyakula vingine ukila vinaongeza nguvu za kiume, mfano nyanya chungu, ukitafuna nyanya chungu, ukila biringanya na vitu kadhalika wa kadha ambavyo vinakuwa vinaongeza nguvu za kiume. Lakini mimi leo Dr. Kapilima nimeona nisiende mbali sana, niwaleteni mfumo gani jinsi unavyoweza kujitengeneza na ukawa safi kabisa. Dawa zipo nyingi sana za nguvu za kiume na watu wanakunywa sana, lakini je, unajua unasumbuliwa na nini? Ili uweze kuwa imara, basi lazima damu yako iweze kuchemka, na damu inapokuwa inachemka ndipo wewe unakuwa na ufanisi wa kuweza kutenda tendo la ndoa vizuri. Vijana wengi leo tumekuwa wazembe kwa sababu tumekuwa tukiwa hatufanyi mazoezi. Unajua baskeli yenyewe kuendesha ni mazoezi, lakini leo ukitoka nyumbani bodaboda, umeingia kwenye gari, umefika ofisini au dukani, umekaa, huna hata urefu mbali kidogo kutembea kwa mguu, hiyo naye inachangia. Kwa hiyo wakati fulani tuwe tunafanya mazoezi, wakati fulani tuwe tunakula vyakula vizuri ili kuweza kujiweka sawa kabisa. Sasa leo nimewaleteni somo hili na tunaweza tukajifunza dawa nyingi sana za nguvu za kiume, lakini mimi nikwambie tu Dr. Kapilima kwamba dawa ambazo nimeziandaa na nimezifuatilia sasa nahitaji kuzileta kwenu ili muweze kutumia ni dawa za kuweza kukunjua misuli ya uume, sio kuongeza.
Ni dawa za kukunjua misuli ya uume ili uume huje ukae vizuri, uume uweze kufanya kazi. Kuna miti ya kutafuna na kuna dawa za kuchanjia uume wako na unakuwa unakunywa kwa muda wa siku 7, uume wako utakaa vizuri kabisa. Lakini kuna dawa ambayo unakunywa inakwenda kuweka vizuri lehemu yako na inakwenda kuweka vizuri mzunguko wako wa damu na mapigo yako ya moyo yanakwenda kukaa vizuri ili uweze kufanya kazi kiufasaha. Na ukitaka kunitafuta Imo, Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653868559, 0653868559. Pia unaweza kunitafuta kwa 0763220257, 0763220257. Ni Dr. Kapilima. Lakini tatizo lingine la nguvu za kiume linasababishwa na mashaitani au majini mahaba. Lakini pia kuna tatizo la nguvu za kiume, hawa wanawake wamekuwa wakitufunga tusiende kufanya zina au mchepuko nje, nao wanasababisha kukosa nguvu za kiume. Basi endelea kuungana nami katika mwendelezo wa masomo haya ili uweze kupata na kufahamu kuweza kujisaidia katika kujitatulia matatizo ya nguvu za kiume. Cha kwanza, pendelea kula asali original ya nyuki mbichi kila asubuhi unapoamka katika maji ya uvuguvugu. Hii itakusaidia kuweka mwili wako na damu vizuri. Lakini pia unaweza kanywa mchanganyiko wa abati sauda unga, lakini au mafuta yake ukachanganya na asali, ukachanganya kitunguu saumu na kitunguu maji, ukatonga ukapata juisi yake, pia itakwenda kukusaidia kwenda kukuweka sawa. Lakini juisi ya limao ambayo haijachanganywa maji au juisi ya chungwa ambayo haijachanganywa maji nayo ni nzuri sana. Lakini matikiti ukipendelea kula kwa wingi pia ni mazuri sana. Ni mimi Dr. Kapilima, mtafiti wa tiba ya asili Tanzania.